Mwanza ni kusudi tutayarishe mechi ya Afrika ya Zesco. Na tunarudi leo na wachezaji wote yuko vizuri, yuko tayari kwa mechi ya Saturday.
Mechi ya kwanza dhidi ya Pamba mlitoka sare ya bao 1-1. Mechi ya pili dhidi ya Toto Africa mkafunga mabao 3-0. Umeonaje kikosi kwa ujumla?
Kikosi mie sio matokeo yenye inani, siangalie matokeo, mimi naangalia namna gani wachezaji wanakuwa uwanjani, namna gani naliwaomba wafanye, ile ndio lazima, sio matokeo kufanya 1-1 3-0, ile hainiangalia, hainipati chochote. Ya lazima ni namna gani naliomba wafanye na namna gani walifanya uwanjani na namna gani wali ile sijui Kiswahili kisi wanasema disposition tactique, ile ndio ya lazima, mengine matokeo ile haina lazima kwangu.
Mechi ya kwanza ambayo mlitoka sare dhidi ya Pamba, kuna mashabiki ambao walikuwa wanalaumu sana kwamba Yanga ni timu kubwa, haiwezi katoka sare na Pamba.
Okay, ni mara ya kwanza duniani timu ndogo ikapiga timu kubwa. Mara ngapi tuliona matimu ndogo inaondoa matimu kubwa kwa mashindano makubwa? Sasa washabiki wa Yanga kama wanaona kama ni mara ya kwanza, wasiangalie tena mpira.
Wazungumziaje kiwango cha David Molinga baada ya kuonekana ameanza kufunga katika mechi za kirafiki?
Molinga alipita hapa, ukumuuliza yeye mwenyewe.
Kama kocha wewe ndio unaangalia uwezo wake. Wewe sasa ndio unaangalia uwezo wake.
Hawezi cheza. Utamtemelea sababu gani?
Lakini kocha, ushawafuatilia Zesco United na kuona mechi zao ambazo wamecheza?
Zesco naliona mechi tatu walicheza na matimu ingine ya nchi ingine. Naliona mechi mbili walicheza na TP Mazembe, naliona mechi walicheza na huyu nani Zanaco. Zanaco anacheza mwaka huu mechi mbili na Zanaco, na yote mechi mbili niko nayo. Naliona mechi yao, hakuna shida.
Umejiandaa vyema kabisa kuwakabili Zesco United.
Unapenda nikujibie? Hapana, tujiandae vizuri. Maswali yenu mimi sijui namna gani mnauliza maswali ya namna hii. Eh?
Baada ya kipenzi, baada ya kuvaa kipenzi.
Pensi, mi Ulaya.
Kwa unavaaje?
Ulaya mimi navaa manguo ya baridi. Hapa kwenu kuna joto kubwa sana. Mie joto sipendake, sipende joto. Na ndio maana navala pensi.